Jaribu kufanya, watu wengine wanakimbia kotini wanazuia. Eti rais asifanye hiyo, akifanya hiyo eti 2027 eti atapita bila kupingwa. Sasa wanakimbia kule kotini kusimamisha. Na ndio maana sisi tulikuwa tunaambia tu Koome kwa uzuri. Kuna majudges wengine ambao ni corrupt. What is true? We kama umeshaenda kotini, corruption inaanzianga kwa mlango. Na alikuwa anasema ukweli. Sasa saa hii mimi nawauliza, rais angoje tu maneno ya koti, asitengeneze manyumba watu waishi eti sababu ya koti? Mimi nawauliza. Alafu isitoshe, bwana wananipigia kelele na wananiambia tena, wacha nimalize. Alafu isitoshe, kuna watu wanapiga hapa kelele, kusema ukweli, mnapiga kelele. Wewe unaishi hapa Soweto, mwingine anaishi Mathare, mwingine anaishi Kibera.
Wewe unaishi wapi?
Mvua ikinyesha mtoto wako anakunywa sewage na bado uko hapo unasema rais asitengeneze nyumba. Hatutaki pumbavu wewe, tutatengeneza nyumba cha lazima.
We, Mr. Speaker.
I am telling you, nyumba lazima tutatengeneza, mkatae mkubali, mtaishi kwa nyumba yenye sisi tunataka kama wana UDA.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, point of order, Mr. Speaker. Mr.
Nyinyi watu wa kuzimia, nyinyi ndio maskini kabisa, mnakuja kusumbua watu hapa.
Speaker, point of order. Mr. Speaker, point of order. Point of order, Mr.